Asante, nashukuru. Mchezo umeisha salama, lakini yote na yote tumepoteza mchezo kwa maana tumekosa pointi tatu, lakini hii ni ligi, tulikuja kujitahidi kutafuta pointi tatu, lakini kiuhalisia wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, na kikubwa tu makosa ambayo kwa tumefanya ndo yametugharimu hadi kupoteza mchezo kwa ujumla, kwa maana wenzetu Simba walituzidi kwa aina ya pressing, walitupress na tukafanya makosa, basi wakazitumia hizo nafasi. Kwenye mchezo wa pili sioni kama kuna hali yoyote, sawa. Kwa hiyo hii ndo ligi, unaweza kupaka ukamaliza mchezo au ukamaliza ligi ukawa umepoteza hiyo miwili. Mimi narudi, hakuna time, naenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine, kwa maana sasa hivi hutakiwi kuinamisha kichwa chini. Unapofungwa unatakiwa uencourage wachezaji kuangalia makosa gani amekosea na kuwapa moyo ili kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Ukisema mechi mbili nimepoteza, unaangalia hali ya ligi, hiyo utakuwa sio mshindani. Kwa hiyo ligi iko hivyo, unaweza ukafungwa mwanzo, unaweza ukafungwa mwisho. Maandalizi tunafanya kambini. Stamili Mbonde ataka umemwona pale, wale walioanza ndio ilikuwa chaguo letu na tulijua wanaweza kafaa kutokana na mchezo wa Simba wanavyocheza, lakini yote na yote wamekosa kutumia hizo nafasi, na vile vile tuna wachezaji wetu wawili walikuwa wapo, Juma Liuzio na Jafari Kibaya walikuwa Misri, na wao siwezi kuwahesabia na maana naandaa wale waliokuwa nao. Kwa hiyo kwa mchezo aina ya Simba wanavyocheza, tungesema tumtumie Stamili, angekuwa na uzito fulani tungewarahisishia Simba. Sisi tulikuwa tunataka mtu ambaye kwa anaweza kukimbia kwenye space na kwa disorganize defense yao, lakini yote na yote hatukutumia hizo nafasi, na Simba walitunyima uhuru sisi wa kucheza, na hatimaye sisi hatukufanya kitu chochote cha kusema kuwazuru wao.